JIMMY Kindoki, pole na matokeo na tuambie namna ambavyo umeuona mchezo wa leo.
Kwanza nashukuru na pia niwape pole mashabiki wenzangu kwa matokeo hayo walioyapokea, kwa sababu sio lengo. Lengo ilikuwa tupate points 3, lakini wenzetu wameweza kupata matokeo, basi tunasema bahati leo imeangukia kwao. Lakini lazima tuseme kwamba kuna namna ambavyo mvua imeweza kuharibu ule mpira wetu. Tumeshindwa kucheza ule mpira wetu. Unaona, kwa sababu mvua inaponyesha automatically lazima ubadilike ucheze walau direct football au inasema power play. Mpira ukiupata unautupa kwa sababu chini unakuwa muda mwingi hautembei. Lakini wenzetu nadhani sababu hapo Bunju kule unaona muda mwingi maji yanakuwepo, wao wamezoea kucheza kwenye maji maji, ndio maana unaona wamepata matokeo. Lakini all in all wametumia nafasi ambayo sisi tulifanya makosa, wamepata matokeo, lakini hii si kwamba iwahalalishie wao wanaweza kupata ubingwa. Ubingwa hiyo wasahau.
Ilikuwa inaonekana mnajiamini sana kabla ya mechi na hata wakati mechi inachezwa, kuna namna ulikuwa unaona wachezaji wanajiamini sana. Hii inawezekana ndicho ambacho kimewaponza.
Hapana, siwezi kusema kwamba labda tumejiamini kupita kiasi, lakini niseme kwamba hata ukitazama mechi jinsi tulivyo tumeicheza vizuri, na hiyo kujiamini kwetu pia kumepelekea kubalance mchezo. Inawezekana tungekuja chini zaidi ingeweza kuleta shida zaidi, umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme mistakes kwenye dabi, unapofanya makosa lazima utaadhibiwa tu. Hata sisi ambavyo tulivyokuwa tukiwafunga mara kwa mara, walikuwa wanafanya makosa tunawaadhibu. Kwa hiyo mimi siwezi kuamini kwamba tuliingia kwa overconfidence, no. Isipokuwa tumekosea baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa chini ya kiwango, wamecheza under performance, ndio maana tumeadhibiwa.
Upangaji wa kikosi, namna ambavyo Nabi ameanza nacho, tunaweza tukakizungumzia kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha, kwa sababu katikati ilionekana kipindi cha kwanza Simba wamepashika sana, tofauti na kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko.
Ukisema kwamba Nabi kikosi alichoanza nacho kwamba labda ndio kimepelekea haya, utakuwa tunamuonea, kwa sababu Nabi ameshawahi kuanza na hiki kikosi na akapata matokeo. Issue ni kwamba wewe unaweza ukaaminiwa, lakini wewe kama binadamu ukafanya makosa. Sasa hayo makosa lazima yagharimu timu. Haiwezekani mpira unaanza hata sekunde hazijafika, unakuta ule utayari tulikuwa bado hatujajiandaa ule utayari, unakuta tayari tumeshawaiwa goli moja. Goli linapatikana, mvua kubwa linanyesha, umeona? Kwa hiyo unashindwa sasa kujiseti kucheza ule mpira wako ambao umeuzoea. Kwa hiyo mimi niseme Nabi angepata matokeo leo, watu wangemsifia kwa kikosi alichokianzisha, lakini kwa kuwa amekosa, wapo ambao watakao laumu, ila sisi kama sisi hatuwezi kulaumu. Ni sehemu ya mpira na hao wachezaji wote wameshawahi kucheza na wamewahi kutuonesha. Hakuna mchezaji hata mmoja aliyeanza ambaye sio first 11. Umeelewa? Sure Boy ambao watu wengi wanamlalamikia ni sehemu ya mchezaji ambaye huwa anakuwepo kwenye first 11. Leo ameanza, amechemka na huwa inatokea. Lakini huoni kama maajabu Kibu Denis anaweza akang'aa kwenye dabi. Lazima ujiulize hii ni dabi ya aina gani? Hayo ni maajabu, si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nasema kuna siku yule mtu usiyemdhania anaweza akaamka vizuri, akacheza vizuri na wewe ukaamini huyu kweli ni mchezaji. Kwa hiyo kiuhalisia leo bahati ilikuwa upande wao.
Matokeo haya.
Jimmy, leo mtani ulikuwa bora eneo gani? Ujumla tukitoa vyote.
Yani leo wenzetu labda walikuwa tu hawataki kufungwa kwa jinsi ambavyo niliwaona. Yaani namna ambavyo walianza mechi na walivyoimaliza kiuhalisia kama walikuwa hawataki kufungwa, si umeelewa? Na hiko ndicho walichoingia nacho kwamba waende wakapambane wapate matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku wamepata, basi sisi tunasema mwisho wa siku tunatafuta katika ligi na anayetafutwa ni bingwa wa ligi.